E bana, Vivo Tanzania wako ndani, si ndio? Na jambo kubwa sana na la heri kwa sisi vijana ambao pengine tunapenda vitu vizuri, aina ya simu kama za Vivo ni simu ya aina yake kinoma. Yaani bwana, mimi jamani, mwenzenu amni kitu ile simu kwanza ukiiangalia tu, yaani unahisi kama unaona chakula fulani kizuri. Chakula gani ipo unapenda kizuri? Ananizuga, ananizuga. Bana, karibuni sana.
Asante.
Mmependeza.
Asante.
Tuliwamisi sana. Yani
Hivi ni wale wale au wamebadilika leo?
mimi nimewaana wafahamu.
Maana unajua walivyo kama vile simu yao. Yaani kila siku hata ingawa ni ile ile, lakini ukiiona leo imezidi kuwa nzuri kuliko jana.
I know. Unaongelea urembo sasa. Kwa sababu Vivo ukiangalia kwa haraka haraka, inavutia jamani.
Si naona kwambia Vivo ukiangalia leo, yani kesho inavutia zaidi.
Na unaweza ka imagine test yake ingekuwa inapelekwa mdomoni na
Yaani ingelikuwa Vivo ni binadamu eh? Yaani ingekuwa narudi nyuma kutoka uzee kuja ujana.
Kabisa.
Vivo zina tabia kubadilika badilika.
Kweli. Karibuni sana.
Na mjukuu, nawaona warembo wapo nasi hapa na studio yetu imependeza.
Amno.
Lakini pengine tuanze na nani sijui, ili tuone namna ambavyo tunaanza kuhabarishwa.
Ndio. Sasa chagua wewe.
Tunaanza kunogeshwa.
Utakayemchagua wewe, mimi nitaangalia namna.
Ngoja mimi nikwambie. Walivyo hawa washachaguana. Unajua
Basi sawa.
Wana walishachaguana. Sasa ukishafika tu wewe Nuru ndo utaanza.
Ndio.
Sasa hebu tuambieni mmemchagua nani jamani aanze ili ashike mic.
Hii ni kama vita ya Ukraine na Russia. Mimi nipo katikati. Yaani mimi nachagua wote.
Karibuni. Nani anaanza?
Vivo!
Love Tanzania, love
Love Tanzania, love
Love Vivo.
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 Vivo!
Love Tanzania, love Vivo.
Love Tanzania, love Vivo.
Asante. Naitwa Grace Thomas, ni trainer kutoka Vivo. Mimi leo nimekuja kuwataarifu wateja wetu kwamba simu yetu ya V23 5G tayari imewasili sokoni.
Yes.
Ndio.
Sawa, wanaweza kujipatia kwenye maduka yetu yote nchini Tanzania.
Jamani, makofi kwao jamani.
Maduka yote nchini Tanzania.
Yes.
Sasa tulikuwa tunataka nini?
Kila uchochoro.
Maana ile ndo naambiwa ile subira ya vuta.
Heri ndio.
Tumesubiri mzee kaja.
Na hatimaye heri ikafika.
Kwa hiyo kama tunavyojua simu yetu inapatikana kwenye mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Mwanza, ukiwa Arusha, pote tayari tumeshafikisha V23 5G. Fika pale ujipatie simu yako kwa shilingi 1,199,000 tu. Sawa, na ukifika utajipatia zawadi mbalimbali kama mnavyoona jamani.
Ndio.
Ehe. Kwa wateja wetu wa pre-order pia mfike mkusanye simu zenu.
Kuna mpira ule tutampelekea Kagere.
Kwa nini asiwe Mayele?
Asante.
Mayele ngoja kwanza. Ndio.
Sawa, mimi nimkaribishe mwenzangu aendelee kueleza kuhusu specifications za hii simu.
Okay.
Okay.
Vivo.
Love
Love Tanzania,
Love Tanzania, love
Tanzania, love Vivo.
love Vivo.
Vivo.
Mimi naitwa Martha, ni promoter. Hii simu yetu specification zake ina storage kubwa. Storage yake ni 128, ambayo una uwezo wa kutunza vitu vingi sana kama sisi vijana, picha nini, unaweza kutunza vizuri.
Ndio.
Pia ina kamera nzuri, kamera yetu ya mbele nzuri, usiku inawasha taa, unapiga picha vizuri, mchana unapiga picha vizuri. Pia kala ndo kama hii Sunshine Gold ambayo inabadilika muda wote, ukitoka nje kwenye jua ina change. Pia kuna nyeusi yake inaitwa Stardust Gold, pia ina change. Hii ni nzuri, kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu waje wajipatie simu.
Na picha za Vivo tulipiga siku ile kule juu, nakumbuka eh?
Karibuni sana.
Nakumbuka. Tulikuwa wote tulipiga picha nyingi sana kule jaji. Nyingi sana.
Basi unajua mimi niliona moja.
Zilivutia sana. Ya Vivo.
Nilivyokuona nikaona kama vile yani
Kama jamaa mbona kama Ukraine.
kama vile katoka UK. Nikasema shanga huyu sisi tunakuwa naye kwenye kipindi hapa, kumbe mambo ya Vivo.
Da, jaji sawa.
Pia ina RAM kubwa ambayo ina RAM 8 plus 4 extended. Inakusaidia wewe kuprocess simu yako vizuri.
Ndio. Maanake kama RAM 12 hiyo.
Ya 12.
Yes.
Ndio. Safi. Madam, I like your smile.
Haya, nani anayefuata?
Ana smile, amesmile vizuri kama ambavyo Vivo yenyewe inavyoonekana.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Salama Kapesa, mimi ni trainer kutoka Vivo.
Yes.
Nilikuwa napenda kuzungumzia stoki zilizopo hapa Tanzania. Kwanza kuna Y1S, kuna Y15s, kuna Y21, Y33s na V23 5G na soon tutapokea V23e.
Ndio.
Wateja wetu wote watembelee katika maduka ya Vivo kokote Tanzania, watapata hizi stoku zetu. Karibuni sana.
Ndio.
Oh, kumbe kuna zaidi ya hii.
Wow.
Unajua kuna wakati mwingine wewe nani mtoto wa chifu?
Ndio.
Kuna watu wengine Kiingereza kidogo si asante Kayumba. Mara ukisikia sijui 5G, sijui halo hello nini, yani mtu anachanganyikiwa mpaka anakuwa anahisi kama vile anataka kwenda peponi.
Ndio.
Umeona? Sasa kumbe ni rahisi sana. Unapoitamka hii simu ya Vivo. Wewe si unatoka kwa Tandahimba? Kwa mjomba wangu kule Tandahimba.
Ndio.
Unasema nahitaji simu ya Vivo V23 5G. Unakuwa umeshamaliza. Yaani unazungumzia kitu kile kile yani.
Au unasema nahitaji ile simu yenu ya Vivo mliotoa hivi karibuni nzuri. Ukiiona tu hivi.
Sasa hawa Vivo wana simu zote nzuri za kwao, lakini
Zote nzuri, zote nzuri.
Na amezitaja muda sio mrefu.
Alafu niliona kuna comment moja watu wanasema hivi, yani sasa mnatuweka dilema, yani sasa sisi tuchague simu ipi? Kwa sababu Vivo zote za nyuma nzuri.
Huyo naye atakuwa mvivu wa kuchagua. Mbona akiingia kwa mama ntilia anachagua ubwabwa, maharage anakuwepo, dagaa, eh? Yeye achague tu kile anachoona kinamfaa bana, au sio?
Si ndio? Haya, mtoto mzuri.
Mwingine.
Vivo!
Love Tanzania.
Vivo. Okay, kwa majina naitwa Rachel Francis, ni VBA kutoka Vivo. Vivo kama alivyosema Miss Martha kwamba simu yetu ni kubwa, simu yetu ni nzuri, inabadilika rangi, inakaa na chaji, lakini pia mimi ningependa kuongezea kwamba simu zetu zote za Vivo zina V Cloud. Sema V Cloud.
V Cloud.
V Cloud ni nini? V Cloud ni security itakayomsaidia mteja kwamba hata amenunua, haijalishi amenunua shilingi ngapi, amenunua bei kubwa, bei ndogo, lakini ikipotea bahati mbaya anaipata kwa haraka, kwa sababu kila utakaponunua toleo letu la Vivo lazima utawekewa security kwenye simu yako. Vivo!
Yaani hapo tena ndio umemaliza. Kwa hiyo wale jamaa wale wa Manzese darajani, wale jamaa wale wana kapita nayo.
Kwa hiyo
Imekula kwao.
Yaani ujanja imekula kwao.
imekula kwa, usimkimbize, muache tu.
Oh, na yani hao wakatafute kazi nyingine ya kufanya.
Vivo hazichukuliki bwana.
Vivo.
Vivo haziflashiki.
Vivo za moto.
Asubutu uibe. Alafu unapeleka wapi?
Sijui.
Yaani inakuwa kama umebeba mkebe tu.
Nenda kutia kwenye begi tu.
Yaani kama mkebe tu yani ukifika nao nyumbani yani mkebe tu haiwaki, haifanyi nini yani?
Yaani upo naye tu, yani upo upo.
Inakuwa toy tena basi.
Upo nayo tu, labda uiweke chini ya godoro.
Aibu.
Tanzania, simu ya Vivo haiflashiki. Vivo!
La Tanzania.
Love Tanzania.
Vivo.
Umesikia bwana? Sasa wewe sikiliza, ile inakuwaga tuna flash simu. Alafu mimi waga unajua mimi huwa natamani nini? Hayo matangazo kama yasiwepo fulani hivi, lakini kwa sasa hivi acha waendelee kuflash simu.
Ndio.
Madam Vivo amekuja na zile ambazo haziflashiki, mabango automatic yamekufa.
Ndio. Ndio. Janja janja hao zinakuwa nyingi sana.
Nani mwingine?
Hiyo kubwa hiyo. Hiyo nikishaweka taarifa zangu mle. Wewe bana, mimi nachojua ukiipiga kwanza najua nitakukama, utanirudishia tu.
Mwenyewe.
Mwenyewe. Wewe unajua kabisa huwezi kuifanyia kitu chochote. Na hili liwafikie popote.
Kuna warembo hawajazungumza.
Tunaendelea jamani na warembo wetu hapa na muda wetu ndo huo.
Okay.
Upo wa kutosha. Unaweza ukasema chochote, hebu changamka mama Vivo.
Vivo!
Love Tanzania, love Vivo.
Kwa majina naitwa Witness Stanley, niko mbele yenu, mimi ni Vivo Brand Ambassador. Sasa mimi leo naelezea kuhusiana na zawadi.
VBA.
Zawadi.
Yaani tuna zawadi kama zote.
Ndio.
Yaani pale unaponunua simu yetu pendwa ya V23 5G hii hapa.
Ionyeshe hapo endelee kuonekana. Wow.
Kama mnavyoiona unapata zawadi kem kem kama mnavyoona, kuna mipira utakaocheza baba, mama, watoto, kuna feni, kuna majagi, kuna chupa.
Ndio. Ndio.
Yaani zawadi ni kama zote, kuna earphone, kuna vitu kibao.
Bana zawadi kama
Karibuni sana. Vivo sio wachoyo, tunagawa zawadi bure.
Na
Wow.
mtoto wa chifu kuna chochote?
Chukua tu simu yako.
Mimi nataka nijue hizi zawadi ni katika mkoa wa Dar es Salaam tu ama katika mikoa mingine pia ambako inapatikana Vivo?
Kuhusu kutoa zawadi.
Yaani kama tunavyosema Vivo zinapatikana Tanzania nzima. Kwa hiyo ni mikoa yote na zawadi zinafika sehemu yoyote ile.
Na zawadi zinapatikana Tanzania nzima.
Kote Tanzania nzima. Karibuni sana.
Sawa.
Sasa unajua bwana Vivo bwana, mimi wakati fulani bwana mpaka sasa unajua unaweza ukatoka ukaenda kwa duka lao alafu ukaenda na bajaji.
Kwa sababu
Ya
Nikajua
simu unaweza ukabeba.
kuzoa zawadi.
Simu si unabeba mkononi kwa sababu kisimu chenyewe si unajua.
Mm.
Yaani fresh tu yani sio mpaka yani mkono
Mm.
kazuri kanavutia.
unapinda, yani mzito kali simu kama nini.
Unaweza ukakashika ukakalamba kwanza.
Lakini sasa unajua kitu kimoja tu, zawadi bwana.
Mhm.
Yaani utapewa zawadi pale mpaka unasema bajaji.
Unajiuliza nimeoa au?
Yani unaona bajaji.
Eh.
Vivo.
Ase.
Nani mwingine jamani?
Mrembo pale hajazungumza.
Wow, jamani.
Jamani.
Vivo!
Love Tanzania, love Vivo.
Vivo!
Love Tanzania, love Vivo.
Kwa jina naitwa Tracy Kitwana, mimi ni VBA. Ninapenda kutangaza simu yetu ambayo mpya ya Vivo.
Hebu changamka kidogo mic na yenyewe bana.
Sogelea mic, tukusikie, tukusikie.
Vivo tena bana.
Wow.
Kwa jina naitwa Tracy Kitwana. Mimi ni Vivo Brand Ambassador na napenda kuzungumzia V23. Ukinunua simu yetu ya Vivo tunakupa 2 years warranty.
Endelea pia kuwaonyesha na hapa, ongea hapa, ongea nao pia.
2 years warranty kwamba itakusaidia wewe mteja unaponunua ikisumbua kitu chochote, kwamba simu yetu sisi zina ubora mkubwa sana, hazipati moto kwa haraka kama simu zinaweza kusumbua.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna uhakika wa simu yetu kwamba haitaweza kusumbua mteja kwenye matumizi yake. 2 years warranty inaweza, yani ikisumbua, sio by inform labda mteja karibu ni hapana, imesumbua. Kwa hiyo tunakupa 2 years warranty. Pia inaweza kuwa na chaji muda mrefu, unaweza kutumia OTG cable kwamba mtu yote anaweza kuchajisha na simu.
Mm.
Okay.
Yeah, kwamba ina uwezo wa power bank. Karibuni sana.
Kwa hiyo unatuambia kwamba tuachane na zile simu pasi, yani kwamba kutwa nikitaka kutumia mpaka ni
Yeah.
TV.
Alafu
Kingine pia mtandao hausumbui.
Ukizima ukutani ameisha.
Mitandao haisumbui kokote kule Tanzania.
kingine pia hebu ongea wakusikie.
5G, 5G.
Eh, sawa sawa.
Hapo sasa kwenye RAM pale ile 12.
Haisumbui mtandao, inakaa na chaji muda mrefu.
Kwenye RAM pale ukigusa tu tip imeshafunguka, sio kama zile
So si mchizi.
inaanza kuwaza umeandika live ina
Yaani wewe mwenyewe unatoka nyumbani na mawazo yako ya maisha na simu na yenyewe inawaza kama unavyowaza wewe.
Mm.
Yaani ukisema ndo nimpigie fulani inawaza, yani ina load tu, yani
Eh,
Alafu sasa unakuta jamaa ana kwenye simu chizi yake
inafikiria.
eh.
ana type live afu inajitype tuachane. Yaani hii inagusa ambapo hujagusa. Jamani.
Yaani una type honey I love you.
Sasa ngoja mimi nitaka tuyajenge kidogo na Happy.
Eh. Mrembo hajazungumza jamani.
Atazungumza tu, muda bado tunao.
Tunazungumza.
Mm.
Nani hawa tena Vivo naopa muda mdogo?
Mhm.
Vivo anatakiwa wajiachie, yani wa enjoy.
Mm. Mambo yao mazuri.
Wewe bana wewe, mbona unataka kama vile kuchombeza?
Mm. Ehe, tuzungumze mzee mwenzangu.
Tuzungumze taratibu.
Ndio.
Sasa tufanye hivi.
Mm.
Kwa sababu hapo ulipoanza kuzungumzia swala sijui la chaji nini, nikahisi kama unataka kuniaibisha, ongea taratibu.
Mm. Simu pasi zile, yani nilitaka mpaka niweke. Mm.
Yaani nikawa nahisi kama vile unataka kuniaibisha.
Hapana, hapana, hapana.
Ile ya kukwambia oh sijui naomba kichwa ile ni chaji simu yangu nini. Si unajua yale mambo yetu yale. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja.
Eh. Mm.
Kwa sababu siku yenu si ndio kesho kutwa hapa, si ndio?
Eh, akina mama.
Ndio.
Eh.
Hebu deka deka pale, ukisha deka pale
Kilele tarehe 8.
Mm.
upate mzigo wa Vivo ili na mimi sasa wakati najipanga.
Mm. Mm. Mm.
Mimi si siku ya kina baba bado tunajiandaa. Nyie si ndio ya kwenu nimesogea.
Eh, ndio. Ehe.
Yaani utangulie wewe, uchukue mzigo.
Ehe. Mm.
Ili ile aibu ile naomba kichwa ni chaji iniepuke mimi mzee mwenzako.
Mm.
Au sio?
Tuko na mabalozi wa Vivo, bila shaka limefika.
Aha.
Daniel Makunja anakwambia Vivo mko poa sana.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Vivo! Love Tanzania, love Vivo.
Ndio. Salamu alaikum.
Kaifa.
Karibu. Amechagua hii, anataka ongea kwenye mic ya Manyoka. Ndio.
Sawa.
Vivo.
Love Tanzania, love Vivo.
La Vivo.
Kwa majina naitwa Christina Shayo, ni mwakilishi wa Vivo Service Center na Vivo Call Center. Vivo!
Love Tanzania, love Vivo.
Vivo.
Kama aliyetoka kunitangulia alivyoelezea kwamba simu zetu zina warranty ya miaka 2.
Ndio.
Na warranty hiyo sio ya nchi hii tu.
Mm.
Warranty ni international.
Wow.
Oh.
Namaanisha ukienda nchi kama India, United Arabs, ukienda nchi jirani kama Kenya, Nigeria, Egypt, unaweza kupata huduma kwenye service center zote za Vivo kwa huduma zote za warranty ni bure.
Mm.
Ndio. Bwana Vivo wangu nilinunua Tanzania bana, sasa nimeenda zangu huko Tanzania.
Mm.
Jamani, tunafanyaje? Kuna 1 2 3. Afu miaka miwili wanatia jamani, ni mingi sana.
Sana sana, mtoto, yani wewe ni mtoto wote.
Mmeamua kutupendelea. Yaani nyie lakini.
Ya ndio. Kwa hiyo wateja wetu wasihofu.
Wajue kwamba Vivo tunawajali, sio mteja akishanunua simu basi imeisha. Hata baada ya kununua simu, tatizo utakalopata sisi tuko naye. Akaribie nyumbani, service center yetu iko Kariakoo, jengo la China Plaza, ground floor. Ukifika tu pale China Plaza, ghorofa ya chini, utatupata Vivo Service Center.
Okay.
Na pia kwa namba za huduma unaweza ukatupigia kupitia namba 0800 750 113. Naomba nirudie 0800 750 113. Na pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0764669999. Kwa wanaohitaji huduma za marekebisho, matengenezo, ushauri wa matumizi ya simu za Vivo na pia kununua simu za Vivo, unaweza kuwasiliana nasi kupitia hizo namba nilizozitaja, na pia unaweza kufika Kariakoo China Plaza, ndio tunapatikana.
Ndio. Okay, jambo zuri sana.
Asante.
Ni kweli.
Hivi tokea launching tulifanya tarehe 27 eh?
Unajua
28, nakumbuka bwana ile siku ilikuwa noma sana. Hivi tokea pale response imekuwaje? Kwa sababu maswali yamekuwa bwana tunataka Vivo, Vivo tunapataje?
Wewe. Hilo swali hilo unaweza kaliuliza.
Eh?
Mtaani hakukaliki.
Kwa sababu mimi bwana, mimi nimeona message nyingi kwenye platform mbalimbali za Vivo na kwetu sisi pia huko.
Mm. Mm.
Kwamba jamani sasa hiyo Vivo bwana inafanyaje? Maswali mengi.
Mimi nakwambiaje, mtaani hakukaliki. Alafu kitu kingine unajua nini? Wakati hapa zinatajwa namba hapa za kupiga.
Mm.
Unajua hata chakula wakati unapika, si ndio? Hata mpishi mwenyewe na yeye anachangia wakati mwingine kufanya chakula kiwe kizuri. Unajua ukimuona mpishi tu mwenyewe mpaka unajiuliza hivi ugali utaiva? Kwa hiyo yani mtu akisha kuambia tupigie namba, alafu unaangalia warembo kama hawa, Standard yuko hapa.
Eh. Mm.
Sauti yenyewe nyororo. Unataka nini tena?
Si ndio?
Wewe umetatizwa, piga simu. Na wakati mwingine unapiga hata kuuliza tu bei kwamba bana bei gani hapo? Kwani ukiuliza bei na kwenyewe kuna shida?
1,199,000.
Yaani wewe uliza bei.
Unamalizia pale tu.
Na hapo wakati mwingine unachokifanya unauliza hata je, naweza nikaleta nusu?
Mm.
Unauliza sasa, anataka eti aniulize mimi tena Manyota mzee mzima wakati wa wenyewe wako hapa.
Lakini kwa simu kama hii.
Maana wabongo unaweza kusema bana sikiliza, mimi naleta 700,000, sawa? Naziweka hapo mezani afu simu sichukui. Naenda kusaka tena mpunga.
Mimi naamini kwa experience yako hapa duniani huwa naheshimu sana uwepo wako hapa duniani na muda ambao umekuwepo hapa duniani.
Umeona? Umeona?
Umeshatumia simu nyingi sana.
Mm.
Umeona?
Ila kwenye hili nimeshazungumza sana na mzee wangu kwa kweli kwenye hili.
Mm.
Umeona? Anataka kunikatalia.
Umenyosha mikono juu bana. Hii wewe unachotakiwa kifanye mzee wangu, ukitaka kujua umri unarudi nyuma. Beba Vivo surprise.
Mm.
Sasa Vivo
Wewe unampigia simu bwana.
Mm.
unajua, ngoja nikwambie Vivo alivyo.
Na surprise yako ukimwonyesha tu limeisha.
Yaani uongei. Basi kama ni hivyo, ujanja nimeupata.
Mm.
Mimi nikishatoka hapa, naenda nafika kule nampigia simu mzee.
Vivo
Namwambia baba, si unajua tena umri unaenda huu. Mwili wangu siusikii vizuri.
Ndio.
Fanya maarifa, uza ng'ombe moja ili angalau sasa nanunua Vivo, sinarahisisha maisha.
Kanunue Vivo.
Sasa ndio.
Sasa wewe ukawa unahangaika wakati kirahisisha kazi kipo.
Mm.
Ndio.
Basi yes, anakuwa ameisha. Hapo unasemaje?
Sawa mzee mwenzangu. Mm. Sawa. Lakini kwa sasa tunaiongelea V23 yenye 5G.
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 Asante kwa kuongezea. Mimi nataka nijue, je, alizungumza pale kidogo madam, akatutajia pia aina ya simu nyingine. Basi kuna watu wengine wanatamani kuwa na Vivo, lakini mtu akisikia milioni 1
199,000.
199,000 anaona hapa parefu. Vivo naipenda lakini hapa parefu. Hebu mtuambie basi kuhusiana na bei za simu nyingine za Vivo.
Mimi ngoja hapo niongeze kitu wakati tunaendelea. Kwa hiyo bei na kwa sifa za simu, kwa wajanja ambao wanatumia simu.
Mm. Mm. Mm.
Jamani mimi napeleka 1,200,000.
Na 200,000. Basi sawa.
Sasa nipeleke nikarudishie tena change ya nini?
Na mimi nimekubaliana na wewe kwa sababu gani?
Mm.
Inarahisisha kazi.
Ndio. Sawa.
Mm.
Aha. Kuna maoni gani?
Emmanuel Haiduru anakwambia Vivo, kaandika Vivo kwa herufi kubwa. Vivo. Kuna moja hapo imenipotea. Zipo nyingi ila kuna moja nilipenda sana comment yake. Ya vijana bwana. Kama Vivo bwana itaturahisishia sana. Yaani yeye atanunua Vivo mbili, alafu moja ataitumia yeye,
Inamrahisisha.
Eh?
alafu moja kuna jambo anataka limrahisishie.
Ana sababu za kufanya hivyo, ufafanuzi ulishatolewa kwamba hata kama ni una WhatsApp, Yaani si ndio hivyo mlivyosema? Hem, tuelewe ufafanuzi.
Nishajiongeza mia chumbani.
Tuelewe ufafanuzi vizuri.
Okay, kwenye hiyo sehemu ya kununua simu mbili, hana haja ya kununua simu mbili ili simu nyingine aifiche afanye. Tulishaelekeza kwamba kuna feature inaitwa user guest
Ndio.
Okay.
ambayo akifika kitu anachotaka kukificha anaweza kukiweka kwenye page nyingine ya user guest. Kwa hiyo akawa na page ya kwanza ambayo anaitumia kawaida, lakini hiyo yes, nyingine guest.
Ndio. Kama owner nyingine guest, si ndio?
Hiyo ya guest anaweza kuweka vitu vyake sasa hivi ambavyo anahisi sio sahihi, lakini vingine anaweka kwenye owner. Kwa hiyo hana haja ya kununua simu mbili wakati anaweza kutumia the same phone as 3 users au watu watatu wanne, sawa?
Unajua hapo kibarua changu kimeanza kuota nyasi.
Okay, wow. Kwa nini?
Mimi ndo nilikuwa nawafundisha watu kuweka password zile zenye utata. Yaani inaenda Kariakoo inarudi, inaenda Tegeta inarudi, inaenda Mwenge inarudi, inaenda Mlimani City inakuja hapa Moli.
Makorokocho.
Mimi ndo nilikuwa mtaalamu.
Ndio.
Sasa kazi imeisha. Kumbe tu ni guest, basi mzigo unaficha. Sio paka uchole chole ukianza kufikiria tena na wewe mwenyewe paka kichwa kinauma yani.
Hili jambo ni la heri.
Ulisha, ngoja nikupe kisa kimoja. Ulisha kusikia kisa cha mtu mmoja alimbeba nyau akaenda kumtupa huko mtaa wa 10. Akafika huko akapotea. Ikabidi ampigie wife wake akamwambia, da, nimefika huko kuja kumtupa nyau amepotea, na imani kwamba atakuwa amerudi, yeye njia anaijua. Hebu mpe simu nimuulize tulipita wapi. Sasa huna sababu za kufanya hivyo, ukachora password zenye makorokoro mengi.
Mengi.
Vivo wanakupa option.
Tena rahisi.
Tena rahisi. Madam wana jambo pala kuzungumza.
Simu kuhusu bei. Okay, mimi napenda kuambia kuhusu bei. Katika simu yetu ya Y1S ni 225,000 na Y15S ni 319,000 na Y21 ni 439,000, alafu Y33S ni 559,000 na V23 5G ambayo ni mgeni wetu ameshaingia sokoni ni 1,199,000. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Asome kuanzia chini au kuanzia juu? Kwa wewe.
Kwenye
Yaani asome kuanzia chini au kuja juu?
Kwenye nini sasa?
Kwenye bei. Asome kutoka chini kuja juu au juu chini?
Bwana mimi naunga mkono yoyote.
Au wewe unakaa katikati?
Anaunga mkono vyote.
Au nikae katikati?
Ya, wewe kaa katikati hapo.
Umenikumbusha.
Nadhani tunayo mambo mengi mazuri na Vivo wako hapa.
Ndio.
Bana, sasa hivi habari ya mjini ni Vivo. Na kusema ule kweli mageuzi ya Vivo bana. Mimi mwanzoni nilikuwa naona kama haya jamaa vile kama vile wataweza weza. Bwana we, mziki wake.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimezoea, si unajua sisi wazee kuna zile simu zingine zile. Yaani toka tunazaliwa. Yaani wewe umezaliwa umeikuta. Alafu yenyewe bado inaishi, wewe unakufa unaiacha. Ipo tu.
Ndio.
Unazifahamu hizo simu? Usitaje wenyewe wakali. Yaani kwa sababu zimeshakufa sasa hivi hazipendelewi.
Siwezi kutaja.
Usifukiwe makaburi.
Siwezi kutaja, mimi
Kwa hiyo sasa hivi sisi bwana tumekuja kisasa.
Tunazungumzia Vivo.
Tunazungumzia Vivo. Huwezi kuwa na simu toka wewe umezaliwa, wewe umezaa, jina ni hilo hilo. Jamani tafadhali tuheshimiane bwana. Sasa hivi mambo ni Vivo. Na mimi nikisema Vivo,
Vivo.
Love Tanzania, love Vivo.
Vivo.
Love Tanzania, love Vivo.
Unataka nini tena?
Ndio.
Ha?
Pengine kuna chochote ambacho sasa tunataka tuongee na wapendwa wetu juu ya Vivo ambacho labda hapa na pale tumesahau kwa sababu tulikuwa na mambo mengi sana mazuri juu.
Okay, labda kwa kuongezea ni kwamba wateja wetu wote wajue kwamba Vivo ni international brand na ina ubora mkubwa katika kamera, katika storage, hata display zetu ni kubwa na betri zinakaa na chaji kwa muda mrefu.
Yes.
Na tunapozungumzia labda ni kamera zetu, tunazungumza kwamba ni selfie camera, ni both camera zote zina ubora na unapiga picha wakati wowote.
Kwa maana kamera ya mbele na ya nyuma.
Ehe, na Vivo tangu ianze mpaka leo tuna miaka 27.
Yes.
Kwa hiyo ni kampuni ambayo inafanya kazi
Wow.
Oh.
vizuri na inadumu na inatoa huduma bora kwa watu wote.
Kweli.
Karibuni sana.
Amen. Mimi nimekaribia mno. Mimi nimekaribia kitambo. Mimi ni mfuatiliaji sana vitu vizuri kwa kweli. Sasa hapo Manyota unachagua wewe au alichague yeyote?
Wewe chagua yoyote afu mimi nitachagua.
Bana mimi nachagua wote.
Ha?
Wote. Nataka kuongea.
Unakaa katikati? Ngoja mimi nimchague Ustadati hapa, atakuja kutuambia Masuala ya mawasiliano, unajua kuna wengine ukipiga simu hazipokelewi. Yaani simu ina mawazo, wewe mwenyewe una mawazo, unayepigia akusaidie naye anawaza. Hebu jaribu kufikiria, ulishawahi kukutana na hicho kitu?
Ndio.
Yaani unataka kuuliza kitu
Ila zamani nishakutana hivyo vitu
una ndio maana mimi nataka wao wenyewe aseme.
Sasa hapana.
baada ya ujio wa Vivo. Siwezi kuwa mtu wa namna hiyo.
Hebu jinasibu kwamba nikipiga simu pale kuuliza kitu.
Okay. Naomba kwanza kabla ya yote naomba nikumbushe namba yetu ili wateja wakati
Ndio.
Na hilo swali ameuliza Bernard Masebu, tutajieni tena namba za simu.
kipindi kinaendelea. Okay, sawa.
Wakati muda huo Bernard Masebu anakwambia vipi kuhusu spare zake?
Okay.
Umeona maswali hayo?
Sawa. Namba yetu ya kwanza kabisa ni toll free, namba ya bure. Kwa ile kwamba nilikuwa nataka nipige Vivo sikuwa na salio, hiyo haipo. Ni namba ya bure kabisa.
Ndio.
Ni 0800 750 113. Naomba nirudie, 0800 750 113.
Ndio. Ndio, hiyo bure.
Hiyo bure. Na tuna nyingine pia ambayo ni 0764 66 9999.
Piga sana. Wow.
0764 66 9999.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo wateja wote wanahitaji simu za Vivo na huduma wasisite kuwasiliana na sisi. Tuko kwa ajili ya kuwahudumia, na pia wanaouliza kuhusu spare parts, simu zetu zote zina spare parts. Kwa hiyo ikiharibika kitu chochote msisite kufika China Plaza.
Ndio.
Kuna mafundi wenye ujuzi wa kutosha kabisa kwa ajili ya kutengeneza simu zetu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kuna
Nataka kwa sababu ya muda.
watu wako mikoani na namba ambazo umezitaja sio ni kwa Dar es Salaam tu, lakini kuna mtu ambaye yuko mkoani huko lakini angependa kupata huduma ya Vivo. Mawasiliano.
Hizo namba ni kwa ajili ya nchi nzima.
Ah, okay, sawa.
Wow.
Kokote uliko.
Sasa mimi nataka tucheze kwa ajili ya Vivo kwa hizi sekunde kadhaa zilizobaki. Nataka nipige bonge moja la ngoma hapa, najua wote tutalipenda. Alafu tucheze kwa ajili ya Vivo. Kwa muda wenu jamani Vivo.
Yaani asanteni kwa kuja.
Ndio, Tumefurahi sana kuwa na nyinyi. Natamani tena siku nyingine mnatuacha tutawarudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.